Haleluya, mtu wa Mungu. Basi hapa tuko safarini, tumetoka huko Chato tukaenda Nyakanazi, hivi ndo tunaelekea Mbeya kwa msaada wa Mungu, na tumesimama hapa njiani, tuko kwenye kamsafara fulani, ndio maana unaona magari mengi yamepangana hapa. Kwa hiyo tumesimama, tuko hapa, lakini nataka niongee nini? Nataka kuongea kwamba kila mtu kuna mahali ambako anapataga msaada. Kila mtu kuna mahali ambako anapataga msaada. Ukienda kwa mganga wa kienyeji haumpi masharti ya kwamba nitibu kwa staili hii. Kienda huko basi anakutibu kwa staili anayotaka yeye. Kuna wakati anakuambia fumba macho, kuna wakati anakuambia nini, anakuchanja na kawembe hata kama ulikuwa hutaki. Na kale kawembe hujui kapya au amemchanjia mwenye ukimwi. Kwa hiyo masharti kila mtu anaabudu sawa na au aonavyo vema. Na asilimia kubwa wengi wenu mmekalia nafasi. Wengi wenu mmekalia nafasi ni kwa sababu ya wengine ni kumwabudu Mungu, wengine ni kwenda kwa waganga. Kila mtu na ndumba yake aliyoichukua. Sasa kwa mimi ndumba yangu ambayo naiheshimu sana, naiheshimu sana ndumba ya ibada ama dawa ya ibada ama jina la Yesu Kristo. Hiyo ambayo imenitoa mimi katika mauti kuu, katika magonjwa mazito kama kifafa, vidonda vya tumbo, kutumia miwani, fangasi, vidole kuuma mara kwa mara. Nikikwambia kifafa, jua kwamba tulikuwa tunaumwa, asilimia kubwa ya familia yangu tulikuwa tunaumwa kifafa. Kwa hiyo ni kitu ambacho Mungu kanisaidia, kaniokoa, kaniponya kupitia mtumishi wake ama mtumishi wa Mungu Mbarikiwa. Na andiko alilolitumia sana, akatumia Isaya 58 mstari wa kwanza kwamba piga kelele usiache, waambie watu wangu makosa yao na dhambi yao Israeli, na Israeli dhambi yao na Yakobo dhambi yao. Sasa ananiambia piga, alimwambia piga kelele usiache. Basi hakuchagua huyu ni mke, huyu ni nani, alipiga kelele na wala hakuacha. Ukiangalia huyu ni mtoto wangu wa kumzaa, ni mtoto wangu, anapiga kelele, amepiga kelele za kutosha ili kumfanya akae kwenye njia iliyo sahihi ama iliyo salama. Kwa hiyo hachagui wala habagui, kama ni kelele hizo anapiga mpaka yani dhambi iliyokaa ndani ndani yako huwa inatetemeka yenyewe. Kwa hiyo sio kafikirie kama ni kukemea huko, anakemea huko tu nje, anakemea toka ndani. Lakini ukitoa ushirikiano, nilivyotoa ushirikiano nikakuta kifafa hakipo tena, yale kutumia miwani hakupo tena, sijui madonda ya tumbo hakupo tena, sijui mwanangu alikuwa anajaa, nimeacha x-ray yake, alikuwa anajaa maji kifuani, hakupo tena. Kuna mambo kadha wa kadha mengi ambayo tulikuwa tunatabika, lakini leo hii hatuna tena. Basi niseme kwamba kama mimi nilipigiwa kelele mpaka kifafa kikatoka kwa sababu ya midhambi tu ya kutunza hasira kwenye moyo, basi najua kwako hata mimi nitapiga kelele ili dhambi ikutoke, ili dhambi kutoke, kwa sababu dhambi ndio inayoleta magonjwa, dhambi ndio inayoleta madhara kwenye maisha yako. Ukikemewa tu kidogo, unakuta labda ukikemewa kidogo, we mwingine ambaye unategemea nguvu zingine sasa hizo za ziada hizo ambazo mnapigana vikumbo usiku na mchana ili ukae kwenye kiti, mnapigana vikumbo usiku na mchana. Nimesema wengine wapo mnaomwabudu Mungu, wengine ni vikumbo vya kwa waganga, huyu wa Sumbawanga, huyu sijui wa Mbeya, huyu sijui wa wapi, huyu sijui wa wapi. Kwa kila mtu hapa anaenda kwa mganga wake. Mimi mganga wangu ni Yesu Kristo ambaye ameniokoa katika mauti kuu sana. Naongea nini? Naongea kwamba yule Mungu ambaye alisema piga kelele usiache, waambie watu makosa, sio wabariki watu, waambie watu makosa. Anajua kabisa tunaangamia kwa sababu ya makosa, sio kwamba tunaangamia kwa sababu ya tunakosa kubarikiwa ama kuambiwa lugha rahisi. Hapana, tunaangamia kwa sababu tu tumeweza kutunza vidhambi, na hakuna mtu ambaye kumkemea ni changamoto kama anayejiita kwamba yani mimi ni afadhali afadhali, nina kauwezo fulani hivi, ni kama nina kauwezo. Huyo kumkemea ni shida kubwa kabisa. Lakini Danieli anakwambia alimkemea mfalme, alimkemea mfalme akasema, kama unataka hebu saidia watu hawa maskini, saidia hawa watu, yamkini utakuwa na heri kwenye maisha yako, utakuwa na heri.
Tunachokitafuta duniani hapa, tunatafuta uheri wa kuishi, yaani uheri, Mungu afurahie vile tunavyoishi. Sasa kama hautataka, unataka mifedha, hiyo mifedha hata mimi nayo mingi tu, yani sema nimeacha kwenye gari humo, nimeacha kwenye gari hapo. Lakini kama ni mifedha na mimi ningekuonyesha mingi tu, sinunguniki. Yani kama ni kula chochote, naweza nikala chochote kwa namna yoyote, kwa mapendo yangu mimi mwenyewe, kwamba saizi ni nini nichukue kipi, na sio fedha ya kudhurumu, bali ni fedha ya kufanya kazi. Kuna wakati nalala saa 9 usiku, saa 10 usiku sababu ya kufanya kazi. Na hizo kazi tumefundishwa na kiongozi kwamba asiyefanya kazi na asile. Kiongozi wetu mbarikiwa, tumefundishwa asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo kama ni kazi tunapiga sana. Kuna wakati tunalala usiku saa 9 kwa sababu ya kufanya kazi. Lakini alituambia nini? Alisema piga kelele usiache, waambie watu wangu dhambi yao. Dhambi inamfanya mtu awe mnyonge, dhambi inamfanya mtu ashindwe kufanya kazi kwa umakini, kwa sababu ile dhambi inakuwa imemkalia na inaleta magonjwa juu yake. Kwa hiyo tulipoambiwa makosa, tukajikuta ile dhambi tena ya kutunza mahasira mengi ikawa haipo. Leo hii naweza nikafanya kazi toka asubuhi mpaka jioni na nikajipatia kipato kingi tu cha kutosha, chakula vyovyote vile nilavyo. Kwa hiyo watu wa Mungu, nasema nini hapa? Nasema kwamba kuna faida ambazo tumezipata wengine kwenye wokovu. Hatujapata, Bwana Yesu asifiwe, hatujapata habari za safari za kwenda mbinguni. Tumepata habari za kumjua Yesu Kristo ambaye anasaidia life. Mimi nimekwambia nilikuwa na kifafa, kanisaidia live. Familia yangu ilikuwa na kifafa, kanisaidia live. Katusaidia. Nimekuonyesha mtoto wangu hapa alikuwa na anajaa maji kwenye kifua. Mungu katusaidia live, sio ndoto wala sio maono, hivi wazi wazi. Na wako watu shuhuda, watu kadha wa kadha, kama binti huyu hapa, yeye alikuwa anaumwa kansa ya maziwa.
Kwa kweli.
Amekuja mpaka naishi naye, alikuwa anauzwa, ametoka Kagera. Mimi ni mtu wa Mbeya, yeye ni mtu wa Bukoba huko, alikuwa anaumwa kansa ya maziwa.
Angekatwa.
Ay, angekatwa, lakini leo hii alikuja naye na miti shamba. Kuna vitu alikuwa anavitegemea. Nimesema kila mtu anategemea vya kwake.
Kwa kweli.
Lakini sisi tunategemea nguvu ya Mungu. Naye alikuja na miti shamba Akijua hii miti shamba itanisaidia, akabeba limfuko lizima anakuja nalo, lakini akakuta sisi tuna jina moja tuliitwalo Yesu Kristo.
Mingi. Amen, amen.
Ongea tu.
Kwa kweli hata mimi namshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya kiongozi wangu ambaye alinisomea andiko la Zaburi 103 mstari wa 3 unaosema kwamba Bwana akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Nilivyosikia andiko hilo basi nikaomba Mungu anisaidie kujua maovu yangu yako wapi. Mbona magonjwa hayajaondoka? Mbona tamaa haiondoki? Mbona hisia chafu haziondoki? Mawazo mabaya hayaondoki? Kujizini hakuondoki? Basi kuanzia pale nikataka Mungu anisamee, nikafungua ukurasa mpya wa maisha yangu na kutaka nijione makosa yangu. Ndipo nikakuona kule kujizini, nikaona ile hasira, nikaona yale mawazo mabaya, nikaona kule kumwazia mtu mwingine kwamba ni vibaya, kumwazia mtu mwingine vibaya, kumbe sio kitu kizuri. Basi kuanzia hapo, baada ya kubadilisha mfumo wa maisha yangu, ndo mpaka sasa ni mzima sana.
Haya, tutaendelea wakati mwingine.
Amen.
Bye bye.
Amen.